Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ametoa taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na majeshi ya Umoja wa Mataifa chini ya misheni ya SADC, yani SADC Mission in Mozambique, limefanikiwa kudhibiti vitendo vya kigaidi katika mipaka ya Msumbiji. Taarifa ya Waziri Dr. Tax ametoa jijini Dodoma, ikiwa ni utaratibu wa serikali kutoa taarifa ya utekelezaji wa sekta kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo amesema jeshi la Tanzania litaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa kupeleka vikosi katika nchi zenye migogoro barani Afrika.
Katika kipindi cha mwaka mmoja huu tunaoongelea, serikali ya awamu ya sita mwaka mmoja huu wa serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea pia kuimarisha ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na nchi imeendelea kuwa shwari. Nyinyi wote ni mashuhuda. Kumekuwepo na changamoto chache katika baadhi ya mipaka, hususan mpaka wa kusini. Hata hivyo, changamoto hii imeshughulikiwa ipasavyo na hali ya amani na utulivu imeendelea kutamalaki. Tumekuwa na changamoto katika mpaka wetu na Msumbiji, ambapo kikubwa kimekuwa ni ugaidi na ni upande zaidi wa wenzetu, lakini kwa pamoja tumeweza kushirikiana, lakini makubaliano tulionao kikanda, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linashiriki katika misheni ya SADC inayojulikana zaidi kama SADC Mission in Mozambique, na hii ndio nilikuwa nimeiongelea hapo nyuma katika kupambana na ugaidi huko Msumbiji, na hili limeleta mafanikio na faida kwa Tanzania lakini pia kwa wenzetu. Vile vile jeshi lina maafisa wanadhimu, waangalizi wa kijeshi na makamanda kwenye operesheni za amani nchini Lebanon, Sudan Kusini na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Mtu anaweza akasema kwa nini haya ni mafanikio? Ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu hauwezi kubaki peke yako na kujitenga katika swala la amani na usalama. Inabidi kwamba wewe unaweza kupata shida leo, kesho anaweza kupata mwenzako, na ili muweze kupambana na shida itakayokuwa imejitokeza, kunakuwa na umuhimu wa kukusanya nguvu na kwenda pamoja. Mfano ni hili la ugaidi. Ugaidi sasa hivi ni tishio la dunia nzima, na gaidi hajui mipaka. Leo atakuwa hapa, kesho atakuwa kule. Kwa hiyo wewe usipokuwa unafanya kazi na wenzako, na wewe siku utakapopata shida watasema kwa sababu huyu hafanyi kazi na sisi, na sisi ngoja tumwache mpaka pale atakapojifunza kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo kuweza kwenda kupeleka hizi misheni ni si kitu kidogo, kina gharama kubwa sana, na hivyo tunaishukuru sana serikali inayoongozwa ya awamu sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuendelea kuwa na mahusiano katika kanda, katika Umoja wa Mataifa na katika Umoja wa Afrika. Serikali ya awamu ya sita inaendelea pia kudumisha ushirikiano wa kimataifa na kitaifa katika sekta ya ulinzi, hususan kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni mbalimbali za ulinzi wa amani kwa kupeleka vikosi na usaidizi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda katika nchi zenye migogoro. Chini ya serikali ya awamu ya sita, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linavyo vikosi vya ulinzi wa amani katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati.